Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Alhamdulillah. Alhamdulillah kwetu sote, na alhamdulillah kwangu hasa, baada ya kuwa lilitindika au lilikatika au lilishangaa hili tulilonalo la kila mwaka, kwa sababu ambazo kwamba kila mwazifahamu za hili danga au janga lililotupata, lakini Mwenyezi Mungu amependa kwa kudra yake na fadhila yake kuya tena kukutana na kuendelea na ambacho kwamba chalikuwa kikiendelea toka zamani mbele ya wazee wetu, mashaikhi wetu, ulamai wetu, mawali wetu. Na wakati leo ikiwa tumekuwa hapa kwa sifa ya jumla, kuweko hapa na kuketi hapa ni mahala pakubwa sana. Hapa pana athari ambazo kwamba haziondoki athari zile, na kadhia au hukumu ya athari, kitu kuwa kina athari ni shida sana kwa wasiokuwa na imani kukiamini. Lakini watu wa nyuma kama kina Banu Israel mara nyingine walikuwa hawapati ushindi, si mara nyingine, mara zote walikuwa hawapati ushindi mpaka watukue athari. Tukakisomeni kiswa cha Tabut, fihi sakinatun min rabbikum wa baqiyatun mimma taraka alu Musa wa alu Harun. Kulikuwa kuna tabuti kama sanduku, ndani muna bakia zilobaki, zingine zimetakalika, simbo wa Nabii Musa, sijui kikapu, wa bakia mimma taraka alu Musa, waliziwata watu wa Nabii Musa, zingine hata si za Nabii Musa, za watu wa Nabii Musa, alu Harun, tahmiluhu almalaika. Ukitukua lile tabuti basi wapata ushindi. Tabuti lile ndani hamna spaki wala hamna mabomu wala hamna, ni bakia mimma taraka alu Musa wa alu Harun. Athari. Na hapa mahala athari yake hakuna suyua, hakuna suifahamu. Basi na sisi tukia ni kuya kutabaruku na zile athari na sisi tuzipate, na kukadimisha shukri kabla ya kila kitu kwa ndugu zetu na wazee wetu. Na katika mukadima ni Samahatul Mufti, sisi wasio kunena neno, si wa kufanya kitu. La yufta wa malikun fil Madina, hakuna kunena lolote wala fatwa yoyote Malik kisakuwa kwa Madina. Lakini twajua waradhi nasi, bali wana na furaha nasi kutuwaona sisi kama vijana zao kuweko katika majlisi matukufu kama haya ambayo yana athari kubwa. Tuitafuta hiyo athari ambayo kwamba Mola alituambia tutaiandika sisi, wanaktubu ma qaddamu wa atharahum, zile wanazozitanguliza Mwenyezi Mungu ataziandika na athari hizi, zibula, zibao hizi, zipia waliotuatia wazee ni katika jumla ya athari zaandikwa. Basi na sisi kwa hakika hatukuwa ni kufundisha wala ni kusomesha wala ni kuzidisha, kuliko kuwa tumekuwa na sisi kuzifuatia hizi athari. Inshallah hatuko zake zitupate, na kwa dhana zenu kwamba na sisi tutachangia katika hili jambo, Mwenyezi Mungu atazihakikisha insha Allah Taala. Mwenyezi Mungu atufundishe yenye kutunufaisha na atunufaishe kwa yenye kutufundisha. Qala tabaraka wa taala, alhajju ashhurun ma'lumat Faman faradha fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj wama taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah. Watazawwadu fa inna khayra zadi taqwa wattaquni ya ulil albab. Kule Amu wakati tuko na kina Alhabib Ali tuliowafahamu, walikiisoma aya kamili ikafasiriwa neno kwa neno, kisa ikazidishwa sherehe, ikatiliwa sherehe. Na sisi tumesoma aya kamili na inshallah tutaifasiri neno kwa neno pamoja na sherehe. Tuna wengi hapa tukuzie Jalalaini, kisa na atakachokujalia Mwenyezi Mungu cha ziada kitaingia ndani yake. Hii ni kaida tuiweka pia kwa ndugu zetu wengine, tutakwenda namna hiyo. Kila tukiweza kufuata yale waliotuwatia wazee, huwa huisi siri iko mahala gani. Tumesoma aya matni kwa ukamilifu mpaka kwenye kikomo. Sasa tuifasiri ikituambia alhajju, hii hija. Alhajju, alif na lamu hii huambiwa ni ya maarifa. Alhajju, hii haji inayojulikana. Ashhurun ma'lumatun, ni nyezi zenye kujulikana. Shawwal, yani mfungo kwanda au mfungo mosi, wa Dhulqa'da, na mfungo pili, wa ashru layali, na masiku 10 min Dhulhijja, ya mfungo tatu. Waqila, na yasemeka kulluhu, ile Dhulhijja yote. Hapa mtu ambaye siku 10, kuna na kauli na mwezi wa Dhulhijja wote ni ashhurul hajj. Faman faradha, mwenye kufaridhia, ala nafsihi, juu ya nafsi yake ile hija, fihinna, katika ile miezi mitatu iliyotajika hapa, akaifaradhia nafsi yake alhajja, akaifaradhia nafsi yake kuhiji ile hija, bilihrami bihi, akahirimia, basi fala rafatha, hapana kuingilia, isipatikane jimai, yani kuonana mume na mke kiwa mzee kuhirimia alhaji. Wala fusuqa, wala hapana maasia, wala jidala, wala hapana ushindani, utesi, fil haji, katika ile hija. Wa fi qira'atin, na katika kisomo kingine qiraa, jumla ya ziraa mpaka ziraa 10. Wa fi qiraa bifathi alawwalaini, kwa fataha ya zile ziwili, fala rafatha wala fusuqa. Hapa tuombe fala rafathun wala fusuqun, na qiraa fala rafatha wala fusuqa fi lhaji, katika hija. Walmuradu fi thalathati, na muradi katika hizi zitatu, katika maneno yote yaliyonena, fala rafatha, hakuna rafath, yani jimai, yani kuingilia, wala fusuqa wala jidala. Walmuradu fi thalathati annahyu, ni kukataza, si habari. Maanake mtu kisa kuifardhia hija, hii aya yatuambia fala rafatha, hakuna, hakuna, si maana ya hakuna, ni maana mwakatazwa katika hija, kisa kuhirimia. Fala rafatha, hakuna hiko kilichokatazwa cha jimai, wala fusuka, wala hakuna maasia, wala jidala, wala hakuna, si kwamba ziko hoko, maanake zisipatikane hizo, ni nahi, ni kukatazwa, ni habari, ni inshai, bimaana nahi. Mola tukataza rafath, atukataza fusuq, atukataza jidali fil haji. Wama tafalu min khairin, na chochote mkifanyacho cha khairi, kasadaqatin, kama sadaqa, ya'lamhu Allah, Mwenyezi Mungu akijua. Watazawadu, tukuani usafiri, yani zakula safarini. Fa Fa inna khaira zad, bora ya kutukua cha chakula, attaqwa, ni kule kujikenga, usiombeombe. Hii si taqwa Allahi. Attaqwa ni kujikenga, usiombeombe. Itakuwa kwamba kwa kuna watu chenda hija wao hutegemea watu tu, wakiombaomba hakuna. Usihiji namna hiyo, kutegemea watu. Attaqwa min attaqiya min alittiqa, na itakuwa maana taqwa zaidi ya mara mbili tatu. Wattaquni, niogopeni mimi Mwenyezi Mungu. Fa inna khaira zadi taqwa wattaquni, niogopeni mimi. Hapa ni wattaquni, yeye idhafa imeondoshwa, yaelekana tu mwenye kuchewa ni Mwenyezi Mungu. Wattaqun asili yake ni ufasiri ogopeni, na ni tofauti na niogopeni, lakini hapa tutafasiri niogopeni na yule kwamba hakuna ya wattaquni, sababu tunajua tu mwenye kuogopa ni Mwenyezi Mungu. Hata ikiwa ile ye ya dhamiri ya Mola haiko, tumezie kujua tu kama wa iyaya fattaqun, manake fattaquni, wa iyaya farhabun, farhabuni. Pana iktifai hapa, tunajua mwenye kuogopwa na mwenye kutisha ni Mwenyezi Mungu. Ya ulil albab, enyi mlokuwa na akili. Hii ni tafsiri takriban tuweza kunena ni neno kwa neno, yani tamko kwa tamko. Kwanza tumesoma matni ile aya, kisha tumeisoma na kuifasiri kama mujibu wa Jalalaini, walikuwa wametukua Jalalaini wazidi kufaidika. Sasa ni sherehi ya ziada Alhajj. Kwanza alhajj lughatan ni kukusudia. Alhajj ni kukusudia. Hajajituka, nimekukusudia. Ya fulana leo hajajituka, nimekukusudia. Na ikaitwa alhajj lianna alinsana yaqsidu bihi ibadatan ma'luma, huwa amekusudia ibada maalumu, ikaitwa haji, na Mola akaita ni alhajj. Alhajj walillahi alhajj walillahi ala nnasi hajju albaiti. Kilugha haji ni kukusudia. Kisharia sasa haji ni kutoka kwa mwenye kuweza kwenda kuikusudia Alkaaba, akatekeleza zitendo maalumu zinazofanyika katika hii miezi mitatu. Mara nyingi kila kitu huya kilugha na huya kisharia. Tukua mfano mwingine wa somu. Asomu lughatan al-imsak. Inni nadhartu lirrahmani sawma falan ukallima al-yawma, nimetia nia ya kunyamaa. Somo ni kuzuia huneni huli, lakini kisharia asomu ndio hii tuifungayo sisi. Azakat lugha, zakat lugha ni kubariki. Kisharia ni yale mali maalumu yatolewao katika muda maalum ya zaka, wapewao watu maalum. Utaona imekuwa lugha na imekuwa sharia. As-salatu lughatan ad-du'a, usalli ala hadha al-mayt, si kwamba wamsalia wamwombea. Salat kilugha ni dua, lakini sharia ni af'alun muftatahatun bitakbiri muhtatamatun bitaslimi. Kisharia swala ni hii tuisalio, upiga takbiri, waifungua kwa takbiri, wakhatimisha kwa taslimi. Na hapa alhaju lughatan ni kukusudia, na sharia ni zizi zitendo za hija zifanywazo katika ashhurun maalumat. Na kuthubutisha kwamba isitoshe mtu hata kama ana lugha namna gani kuwa tafasiri kitabullah. Kuwa na lugha ni moya katika ala za kukusaidia kufasiri na kufahamu kitabullah. Lakini ukawa na lugha sura utakaokuwa na lugha, ukiwa wewe huna alat, huna balagha, huna bayani, huna sarfi, huna badii, huna kuyua nasikhi ilofuta, huna kuyua mansukhi ilofuta ilofutwa, na alati nyingine walizotaya yani ulamai za kuweza kufasiri Qur'an. Lugha tu utapotea, upoteze na watu. Hapo utakwenda kufasiri alhajju ashhurun ma'lumat. Nyuma imekuuliza wayasalunaka anil ahilla, watakuya watu kukuuliza wewe Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anil ahilla, na hinyezi kuandama. Qul, yani sema, uambie hao nakuuliza hilo, hiya mawaqitu linnasi walhaji, ni nyakati za watu na ni nyakati za hija. Sasa lugha yako wewe utakwenda kufahamu ahilla zote ni nyakati za hija. Ukitokuwa ukasoma na mbee ukajua kwamba la, alhajju shahrun maalumat, hija ni nyezi maalumu. Ukia huku utafasiri qul hiya mawaqitu linnasi walhajj, hizi ahilla kuandama miezi ni kuyua miqati ya ibada na kuyua miqati ya hija. Mawaqitu ni jamu ya miqati, miqati ni nyingi, utakwenda kufasiri miezi za hija nazo ni nyingi, na sio alhajju ashhurun maalumat. Kwa ajili hiyo mwenye kutaka kufasiri pia amewekewa sharuti aiwe muqaddamu na muakhar. Kuna aya hutangulia, kuna aya nyingine ikachelewa. Ukitoa hiyo hayo utakwenda kuambia watu nyezi zote hizi ahila ni nyezi za hija, na sio alhajju ashhurun maalumat tu, miezi mitatu tu. Na hiyo miezi mitatu watatu wake ni siku 10 tu za Dhulhijja. Kuna kutajwa baadhi ukapendelea kingi, kuna kutaja kingi ukapendelea baadhi. Zote hizo ni fani, hutakikana mwenye kukabili kufasiri maneno ya Mwenyezi Mungu awe amezipitia. Bila namna hiyo utapotea, upoteze. Kuna kutaja kitu wakapendelewa watu, wasalil qaryata, kiulize kitongoji. Kitongoji hunena, kitongoji huulizwa. Muradi wasal ahla alqaryati. Sasa ukitoiwa hapa pana ijazi, pana hadfi, pana kupunguzwa yambo, utalitimiza namna gani? Kama atakayokuwa mbele ndio utakuwa ni hatari ya wewe kupotea na kuwapoteza watu. Alhaju hii ibada ya hija, hapa ni ile ibada ya hija, haitotumika lugha. Ikitumika lugha utanena kukusudia ni nyezi maalumu, na sio makusudio ya Mola. Makusudio ya Mola ni hii hija ambayo kwamba ni ibada ifanywayo ni nyezi maalum, ashhurun maalumat. Alhaji. Lakini na Mola kwa kunena alhaji imetoka umra. Umra haina nyezi maalum, haikutajwa umra. Mola ametaja alhaju ashhurun maalumat, hija ni nyezi maalumu, na ni hizi tuzifahamu. Sasa huwa imetoka umra. Umra nayo ni katika amali zifananazo na hija, lakini si hija, ni umra. Kwa ajili ilipokuwa umra si ashhuru maalumati, basi Ramadhani, mfungo sita, mfungo wowote ule waweza kufanya umra. Na hiyo ni usuli katika usuli alfiqhi. Ukiwa hukusoma usuli alfiqhi wewe utaifasiri namna gani Qur'ani? Atakuja mtu akwambie umetuambia hija ni ashhuru maalumat, je umra? Aiye. Sasa hapa nijibu hiye mimi niambie na umra, maana ndio hija fanya na umra. Na umra umezidi kupotea, umepoteza na watu. Mtu aweze kuhija asifanye umra, pengine katangulia umekwenda Saudia huko kwa shughuli zake, miezi si za hija, umekwenda kufanya umra, basi umeweza kufanya umra ukahiji tu, si lazima, zote ni mara moja katika mwaka. Basi alhaju ashhurun maalumat, na kana kwamba Mola na sio nakana, ndio hakika amebaini hapa ashhurun maalumat, usiye ukakifahamu kile cha nyuma kwamba alahila miezi zote ni za miqati na hija. La, ile mawaqitu linnasi, kujua mambo ya swala zitaswaliwa wakati gani, mawaqitu linnasi, zaka zangu zina miqati, kila ibada ina miqati. Saumu nitafunga lini, swala wakati gani, zaka mwezi mwaka ukiingia, ndio Wasalunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu linnas, hii miezi ni mikati ya watu, walhaji, na kujua wakati wa hija. Faman faradha fihinna alhajja, mtu ambaye kwamba amezie kufaradhia nafsi yake. Sahibu Jalalain atuambia faman faradha ala nafsihi, ambaye kwamba imezie kuwa ni faradhi katika nafsi yake ile hija, basi ayue. Zitu zitatu zimekatazwa, ingawa Mola amezizungumza kihabari. Hakuna mume kumgilia mke, hakuna maasia, hakuna mjadala. Maana yake mumeziwiwa, mumekatazwa. Kisha yule itakuja suala, je, ikiwa si siku za hija iko rafathi, iko fusuki, tufanye ufasiki siku si za hija? Wala jidala, je, tujadiliane ikiwa si siku za hija? Hii ni taukidi, kuzidisha taukidi. Rafathi ina maana mawili. Kwanza, rafathi ni kile kitendo kichafu na imehusishwa kwa jimai, na fusuki yajulikana. Fusuki ni kutoka katika mila ya kidini. Mwenyezi Mungu aliamrisha malaika wakamsujudia Adam isipokuwa Ibilisi. Fafasaka, alitoka. Maana fusuq ni kutoka. Watu wote uswali, wewe ukatoka usiswali, ni fasik. Watu nena mazuri, wewe ukanena maovu, ni fasik. Fusuq ni kutoka katika kitu. Hata kitende zile mitendeni, kuna nyingine hankuliwa fusuq, huwa zimetoka sampuli yake mbali, zimepasuka, zimeoza. Fasaka tamaru. Basi mwenye kwenda hija asifanye fusuq wala rafath wala jidala fil haji. Ma huwa rafath? Mara nyingi imefasiriwa rafath ni mume na mke. Hata katika siyam watu walikuwa wakifunga wakisakula daku, na hata wakati kama huko hawaangilii wake zao, walikiogopa, walikiona ukisakula daku basi hakuna kufanya kitu chingine chote, la mai wala hili wala rafath. Mwenyezi Mungu akatoa ruhusa, uhilla lakum lailata siyami arrafathu ila nisaikum. Hapa tumeelewa maana arrafath kwa kutajwa ila nisaikum ni wanawake. Hakuna rafath kwa wanawake, tutaiua ni jimai tu. Na hii ndio kuambiwa Qur'ani mara nyingine huifasiri yoyo kwa yoyo. Utaliona neno usilifahamu, ulifahamu kwa aya nyingine. Alokwenda hija fala rafatha, hakuna rafath. Nini rafath? Uhilla lakum lailata siyami rafath, usiku wa saumu mumehalalishiwa rafathi kwa wake zenu. Kile kilichozuiwa katika haji ni rafathi kwa wake zetu, ni hiki kitendo cha jimai. Mtu kiwa amekwenda alhaji haifai kwake kupatikana rafath. Sasa kutakuwa na suala hapa, je, zitu zitatu hizi zote zikapatikana katika hija, hija itakuwa hali gani? Kuna kimoya cha haribu hija mpaka utoe makafara na siamu na hili na hili na hili, nalo ni kumgilia mke wako, kumgilia mume, kumgilia mke, ikiwa kwa njia ya sharia ni halali yake au ni kwa haramu, hija umeiharibu wewe, na ina kafara yake na sharia zake. Je, siku zote, siku zile zote wewe kwa hija? La, ukisha kuhirimia mpaka ujifungue. Ikipatikana ufunguo wa kwanza waweza kupata ihlali ndogo, jitie mafuta, ubadilishe nguo, lakini bado huyaweza kumingilia mkeo mpaka ipatikane tahalluli, yani ufunguo wa tatu. Yani ukisa kukaa Arafati wewe utakuwa ramyu, upunguze nyewe uhiji, hapo wewe umezie kumaliza mambo yote, itakuwa ni halali. Lakini wewe umetoka Arafati, umeokota vijiwe, umepiga vijiwe, huwezi kuonana na mwanamke.
Umefanya tahalluli ya pili pia huwa bado, mpaka ya tatu, mpaka na utufu. Na hizi kwa hakika hazina taratibu. Mtu akitoka Arafati aweza kwenda kutufu moja kwa moja akitaka, aweza kunyoa akitaka, kisa kapiga zijiwe kisha katufu, au aweza kutufu kisa kanyoa kisa kapiga zijiwe. Lakini sisi tumezoea hatunyoi mpaka tupige zijiwe kisa unyoa, yafaa. Lakini ili ipatikane hii rafathi hapa ni mpaka ipatikane mambo matatu: ramyu kwa tila zijiwe, na kunyoa na kutufu. Itakuwa wewe umepata tahalluli kamil. Ukifanya ziwili tu huwa umepata nusu ya tahalluli. Waweza kubadilisha nguo zako, waweza kupaka mafuta mazuri, waweza kunyoa. Lakini rafath mpaka apatikane mambo matatu. Sasa wewe ukafanya jidali, utatoa nini katika hija? Hapa tumeambiwa kuwa kuna kafara, tolewa. Je, nimejadili watu mimi katika hija, au nimefanya baadhi ya maasi mengine? Utaambiwa hija yako haikubatilika, lakini umeipomosha thawabu, itakuwa haina thawabu kabisa. Maana jidali hapa ni ushindani, na watu imekuwa ndio kazi yao. Kuna watu wengine hata hucha hawataki tena kwenda Munaa wala wapi wapi, imekuwa watu ndani ya mahema ni kujadili, ni kusengenya, wanawake watoka wazi wazi, hakuna hijabu, hakuna sitaha, hakuna haya, hakuna chochote. Ndio hii fusuku. Waweza kukubaliwa sharia usilale Munaa na usiketi Munaa, au keti mpaka saa 6 usiku uondoke, ikiwa kutakuwa kuna mambo yasiyostahiki. Mimi siwezi kuondosha munkari. Wanawake wa kupita mbele na nyuma, huku na huku, wazi nyuso zao na mafuta na urembo, na kunena kusema huwezi, kukataza huwezi. Ndio hiyo maasia, fala rafatha wala fusuka. Hiyo ndio fusuka, ni kutoka katika mila. Wanawake waketi kwenye mahema yao, na hata kama wameruhusiwa kubadilisha nguo na hili na hili, lakini wavae nguo za stara, wajifunike vile vile. Na hali zilizoko kule yamekuwa kama karibu ni muhali, zoo 10 watumia, huku ni wanaume huku ni wanawake, mtaepukana namna gani? Tukhalifu. Na utaona wanawake hawana mila, hawana desturi, nena na kuteka na kwenda mbio na kuwapita hawa, yote yale ni fusuq. Nani ataweza sasa kusimama aondoshe fusuki ile? Mbali jidali, haifai kukusuru, sijui haifai kutanganya, haifai kufanya hili, haifai, ni jidali tupu, na haitakiwi katika hija jidali. Shughulika na istighfari, shughulika na dhikrullah, au nyama ya kimaa au lala, usalimike. Lakini yamekuwa hakuna haya, na yote hayo yaharibu mawili yabatilisha hija haswa. Kuna mpaka na makafara utinde haya ya kupromoshia thawabu. Wewe umekwenda kufanya nini sasa? Bosi wako, tajiri wako amekwambia lori hilo lina magunia yateremshe. Umeyateremsha wewe, wataraji kila gunia utalipwa. Akwambia kazi umefanya lakini sikulipi. Ndio hizo hija hizo. Wewe utaona umehiji, Mola atakwambia ule hiji. Idha hajjta bimali asluhu danisun, wewe utahiji kwamba mali ni haramu. Fama hajjta walakin hajjat al-ayr, wewe hukuhiji, ile hiji ni ile ndege ile ile kupeleka kule. La yakbalu Allahu illa kulli tayyibatin, Mwenyezi Mungu hakubali ila kizuri. Walaisa man hajja baita Allahi mabrur, si kila enda kule upokewa tu. Hizo ndizo zitu zitakanazo. Na tukaambiwa hapa kuna qiraa cha fala rafatha wala fusuqa, hiki qiraa cha Hafsi tumekizoea kwetu Nafia. Kuna na qiraa fala rafathun wala fusuqun. Lau ukimsikia mtu amesoma namna hiyo, kwanza usifanye haraka kumtolea makosa. Unayo nafasi ya kumuuliza, bwana, nimekusikia ukisoma fala rafathun wala fusuqun. Atakapokukwambia hii ni qiraa, basi utajua kwamba yeye akijua qiraa. Akiambia kwani kuna nini, mfundishe. Huwa amekosa, maadamu hajui kwamba kile ni qiraa, huwa amekosa. Mrudishe katika kile kile qiraa kinachojulikana.
Atasamehewa tu akiwa ni ami. Al-amiyu la madhhaba lahu, maadamu kile alichokisoma kinayo wajihi katika madhhabi, katika qiraa, kitakubaliwa. Lakini mtanabahishe, mwambie hii qiraa kilichokuwa ni maarufu kiko huku, ni fala rafatha wala fusuq. Na kuna na maradhi yametuingia sisi ya ziraa. Baadhi yetu katika vijana wamekuwa huwataba wasomaji mashallah kwa sauti wakawashinda wao, lakini hawatosheki, henda wakanunua na kaseti wakawasikia zile ziraa zile, muda na wao wakawasoma ziraa. Ni haramu. Ikiwa hukupokea kile qiraa wewe, hukukisoma kwa shekhe an shekhe an shekhe, riwaya mpaka kwa mwenyewe Mtume, ni haramu. Tumwona mtu sauti mzuri na maadhi mazuri, kusomea wadhuha, kusomea wadhuha wallayli idha saja na waddaaka rabbuka wama qala, ziko hizo ni qiraa. Lakini wewe kisoma umekipata wapi? Kwenye ukanda? Haisihi. Lazima upige maondo uje kwa mashekhe, fasalu ala dhikri. Mimi nimesikia hawa wakisoma wadhuha au mfano wake, nisomesha na mimi. Haya basi ndio some, umwekee darasa, mfundishe ikra hiki ndicho kina fulani, kimepokewa na fulani, na hakisomi mahala popote. Waweza kufitinisha watu wewe. Wengi watu hawezi qiraa, muda kusikia usoma wadhuha, mbona tusomea namna hiyo wewe? Bwana ni qiraa wewe, hujui wewe. Haya, badala ya kutengeza wewe umeweza kuharibu. Hazifai. Si kila qiraa hutumiwa, na si kila neno kuwa hunenwa, na si kila tamshi kuwa hutamkwa. Kila kitu kina mahala pake. Utafitinisha watu wewe. Mtume alimziwia Abu Dharr na kalimati tauhidi. Mtume alimwambia Abu Dharr, man qala la ilaha illa Allah dakhala aljanna, mwenye kunena la ilaha illa Allah utaingia peponi. Abu Dharr kamuuliza, ya Rasulullah, wa in zana wa saraka, hata akiiba kizini? Kaambia wa in zana wa saraka, akaiba akazini. Man qala la ilaha illa Allah dakhala aljanna, mwenye kusema la ilaha illa Allah ataingia peponi. Ya Rasulullah, Mtume, wa in zana wa saraka, angaiba angazini? Kamba hata akaiba akazini. Man qala la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Wa in Abu Dharr kamuuliza, wa in zana wa saraka? Mtume kamwambia wa in zana, hata kama atazini amezini, wa saraka akaiba, wa raghima anfu Abi Dharr, na wewe ukachukia pia ataingia peponi hata kama hutaki wewe. Amwambia Abu Dharr, maana aonyesha Abu Dharr alikuwa hataki. Vipi utanena la ilaha illallah kisa uniko uzini uibe? Basi Mtume akamwambia ataingia peponi. Waraghima anfu Abi Dharr, hata wewe ukachukia ukawa hutaki hilo. Ya Rasulullah, niwape habari watu, niwaeleze watu hii mambo hii, habari kubwa hii. Mtume akamwambia la, usiseme, usiseme. Sisi tuko katika ushahidi, si kila kilma husemwa na si kila tamshi hutamkwa na si kila kisomo husomwa, zina namna yake. Mtume kwamba usiseme, usiwaambie watu. Basi Abu Dharr hakuwaambia watu kabisa, mpaka huko kitandani amehufa. Akaambia jamani, mimi sie nikawa nitahesabiwa ni katika walioficha elimu. Mtume mimi aliniambia kadha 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 kadha. Sasa Mtume kumkataza huyo Abu Dharr asilinene neno lile, ni kwamba kuna watu watafahamu namna nyingine. Watafahamu wewe kisa kusema la ilaha illallah, basi si mwenyewe kunena kimombo cha kisasa, go ahead, nenda tu sasa popote, panda utakapo, fanya utakalo. Sio maana kuambia mwenye kunena la ilaha illallah ataingia peponi hata akiiba kizini. Kwanza mwenye kunena la ilaha illallah kweli kweli yuiba? Tujiulize sisi wenyewe kwanza, mtu mwenye kusema la ilaha illallah kikweli kweli, mtu huyo kweli ataiba? Atazini? Haibi wala hazini, huwa hajaisema. Kisha mwenye kuisema kikweli kweli, hata likampata hilo la kuiba na kuzini, lakini ni mumin, atatubia, ni mpesi kutubia. Wataibu min dhambi la dhamba lahu, mwenye kutubia na dhambi ni kama hana dhambi. Si maana ya almutabadiri ila dhihni, sio ile litakalokuja upesi kwenye ubongo. Wewe kisha kusema la ilaha illallah khalas, fanya utakalo. Ndio akamwambia Abu Dharr, usiwaambie watu, watafahamu kinyume, watafahamu jongo. Basi na katika hija hakuna zitu hizo. Ukizifanya kuna zingine itakulazimu kafara, zingine utaharibu hija yako, utakosa thawabu. Wama tafalu min khairin ya'lamuhu Allah. Hapo utaonekana kwamba twatoka katika maudhui sisi, lakini ndio Qur'ani. Qur'ani ni madubatullahi, ni chano cha Mwenyezi Mungu. Ukijua chano, asante. Chano sisi kwetu chano ni kile chano huwekwa kila sampuli, na wengine hukitumia kwa kufulia nguo chano, nguo zimetiwa kwenye chano, na mara nyingine huwa ni cha mti, mti mpana umekatwa dori kama sinia, wafua nguo wanawake kizamani. Kulikuwa hakuna zuma za wakati huo, watu walikijitosheza wao wenyewe, zikombe za miti, chano cha miti, kuponda mahindi, kinu na mfano wake. Utaona hapa tunatoka katika maudhui, tulikuwa katika masala ya hija, muda tuambiwa mkifanyacho cha khairi Mwenyezi Mungu atakijua. Si tutoka katika maudhui? La. Mtakacho kukifanya, wama tafalu, na chochote. Hii mimu hii inaitwa istighraqi, imezamisha kabisa, haikubakisha. Wama, na chochote kiwacho, tafalu, mnachokifanya, min khairi, kutokana na khairi yoyote. Khairi ni kuja kwa nakira hapa, haikuwa minal khairi, haya min khairi, chochote cha khairi. Wama tafalu, na mkifanyacho, min khairi, cha khairi yoyote. Lau Mola angetuambia wama tafalu minal khairi, ingekuwa lazima tujue ni khairi maalum, ingebidi tujue kwamba hapa kumependelewa khairi maalum, kama khairi ya pesa. Wa innahu lihubbil, mwanadamu kupenda mali. Hapa khairi imekusudiwa ni mali, yakaja kwa maarifa. Lakini hapa tuambiwa wama tafalu, na chochote mnachokifanya, min khairin, tena kutokana na baadhi ya khairi yoyote. Tafasiri namna hiyo, wama, na chochote, wama tafalu, na chochote mnachokifanya, min, katika baadhi, khairin, ya khairi yoyote, ya'lamuhu Allah, Mwenyezi Mungu akijua. Sasa hii sio tafsiri ya'lamuhu Allah kwa Mungu akijua, kwani sisi hatujui kwa Mungu akijua? Tunajua. Maana yake ya'lamuhu Allah wa yujazikum, atawalipa, ndio maana yake. Na chochote cha baadhi ya khairi yoyote mnachokifanya, Mwenyezi Mungu akijua atawalipa. Hapa pana ijazi, na ikiwa hukusoma elimu ya ijazi, mtu atakuuliza Mwenyezi Mungu akijua ndio nini maana yake? Atakijua imedulisha nini? Maana yake atakulipa. Ndio maana ya'lamuhu Allah, Mwenyezi Mungu akijua, faida kukijua atakulipa. Na hapa pana mlango mkubwa, pana mlango mkubwa wa kuturuhusu sisi ummati lislam kufanya mambo yetu yoyote ya khairi, wala hatuna haja kwamba mtume alifanya, mtume alitenda. Mola tuambia wama tafalu, mkifanyacho chochote cha baadhi ya khairi Mwenyezi Mungu akijua. Sisi hapa hatukufungua darasa letu kwa khitma. Asiye mtu akatuambia ya wakati mtume kulikuwa kufanywa haya ya Ramadhani, uketiwa ukasoma khitima, Sisi tutamuuliza ni khairi si khairi? Wama tafalu min khairin ya'lamuhu Allah. Haikuwekewa wakati wala siku wala muda wala idadi, bali aya nyingine atuambia waf'alul khaira, enyi watu, ubudu rabbakum wabudu anas irkau wasjudu waabudu rabbakum waf'alul khaira, enyi watu irkau, rukuuni. Na hapa imetajwa baadhi kupendelewa yote, maanake swalini.
Sio kwamba rukuu ngie tu hapo rukuu, haivi. Maana yake swalini, wasjudu na msujudu, sio maana utoke nje kwa ukiingia umsujudu, sio makusudiwa. Makusudiwa ni rukuuni, msujudu wakati mkiswali. Waabudu rabbakum, mwabudu na Mola wenu. Waf'alul khaira, mufanye na khairi. Sasa hizi ibada tulizofanya kwa ni si khairi? Ni khairi. Kwa nini Mola kutuambia waf'alul khaira, mufanye na khairi zisokuwa hizi? Toa sadaka, maneno mazuri, wakati utakapo, saa upendayo. Mtu haina haja kutuambia haya Mtume ilifanya. Sisi tuweza kumwambia alikataza. Tuambia Mtume kafanya haya, alikataza. Baada ya Qur'an imetuambia wama tafalu min khairin ya'lamuhu Allah. Ikiwa ni katika hija, katika ziara, msikitini, nyumbani, khairi ni ipi? Ayu khair. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan, khairan imekuwa kwa nakira, mwenye kufanya wezani wa dharra, hiyo dharra hata haifasiriki, itobe kismido nini, ukaifanya wewe wezani wake ikawa ni hiyo dharra ya khairi, khairan imekuwa kwa nakira. Jamani, wakati na tukumbushaneni. Inshallah. Watazawadu, tukuani chakula. Kwa ufupi waweza kufasiri watazawadu, tukuani sio zawadi hapa. Na sisi tumezoea bwana, wewe Maka ukirudi utaniletea zawadi gani? Sisi fasiri zawadi ni zile tunu, Kiswahili ankula tunu, hadia. Wewe ndio safari utaniletea hadia gani? Utaniletea tunu gani? Ukimwambia utaniletea zawadi gani, basi tuitumia tu sisi zawadi kwa ni tunu au ni, lakini asili ya zawadi, mimi nasafiri natayarisha zawadi. Zawadi ni zitu za chakula, maji na mfano wake, zikusaidie safarini huko, usiende ukaomba. Kwa likipatikana watu, baadhi ya watu kutoka Yaman, wao hufuata tu mlolongo wa hija, hawana chochote. Watu wakiketi kula na wao hungia wakaketi, wakifanya hili la kula, ikashuka hii aya, watazawadu fa inna khaira zad attaqwa, bora wa chakula ni kile kitakusababisha wewe ittiqa, kujikenga, usiombe. Takwa hii ni sio kumcha Mwenyezi Mungu, na takwa tutanena hapa ina maana. Kuna takwa kwa maana kumwogopa Mwenyezi Mungu, kuna na takwa kwa maana kujikenga. Hizi mbili tu zitatutosha kumalizia. Na utaona miujiza Qur'ani saa nyingine huleta tamshi moja likapiga huku na huku. Kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Hapa imepiga huku na huku. Mmefaradhiwa saumu kama sura iliyofaradhiwa kwa waliokuwa kabla yenu, la'allakum tattaqun, hakika mutapata taqwa Allahi. Na la'allakum tattaqun, hakika mtajikenga na maradhi. Imethubutu kwamba sumu tasihu. Sasa wewe ukifunga unayo ittiqa, una takwa ya kujiepusha na maradhi. Matabibu tena maneno yao ni mengi, leo hatutayaleta hapa. Maini sijui huwa vipi, damu hutembea vipi, afia huwa vipi, sukari pia hupungua, hatuyawate haya. Ukifunga, Mtume ametuambia sumu tasihu, na sumu la'allakum tattaqun, mtapata takwa, kwa sababu wewe umefunga, wajua uenda nyumbani na unacho chakula. Utafikiri mimi nenda nyumbani ninacho chakula. Kuna wengine nao wamefunga hawana chakula, ni wafanye nini wale? Taqwa Allah. Mtume atuambia ukipika chakula ongeza mchuzi, umpe naye jirani, hii imekusababisha taqwa Allah. Na huku taqwa min al-ittiqai, umejikinga na maradhi. Na hii ni moya katika miujiza ya Qur'ani, tamshi moya likapiga huku na huku. Na yote hayo yataka kurejewa ulama watufasirie, sio hapa wattaquni ni kwa maana taqwa Allah. Mwenyezi Mungu atatujalia khairi. Wattaquni ya ulil albab, enyi wenye akili. Wakati hautoshi, kesho tutaingia ulil albabi pamoja na kuendelea mbele insha Allah taala. Mwenyezi Mungu atujalie khairi, atupe ikhlasi, na tumwambie na yeye atujua hatukukifanya hiki ila tuzengea radhi yake, Atufahamishe, atujuze, hatuna tulijualo sisi kwa Mwenyezi Mungu. Sisi ni wanyonge, Mwenyezi Mungu atupe nguvu. Sisi ni madhaifu, Mwenyezi Mungu atupe kuwa. Sisi ni wainga, Mwenyezi Mungu atupe elimu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam.